La pili, kero ya pili, Ubago Cheche unazungumzia, eh? Inauzwa madawa kulevya, inauzwa pombe. Na uuzaji madawa kulevya tunajua wanatoka kwenye miongoni mwetu, jamii zetu, ndugu zetu, lakini haichukuliwi uamuzi wowote. Kwa kuwa vipi tunaoneana muhali, mtoto wa fulani kafanya hivi, mtoto wa fulani anauza madawa, hambwi chochote, anaharibu jamii. Mpaka sasa hivi imefikiria Ubago Cheche, watoto wadogo wanavuta bangi, asovuta bangi mwizi, hakuna usalama.
Mie kilio changu kama alivyotangulia kaka yule aliyotoka Ubago, akasema kuwa watoto wengi, vijana wengi wanazurura, wanavuta mabangi, wanafanya mambo yalikuwa sio mazuri. Na ni kweli katika shehia yetu sasa hivi asilimia kubwa ya uovu basi unafanywa na hawa vijana wadogo wadogo, vijana miaka 13, 14, 15 mpaka 17. Lakini vijana hawa tukiwachukua tukiwapeleka polisi hatupati matokeo yoyote ya kukanywa hawa watoto. Matokeo yake watoto wanaachiwa, wanarudi nyumbani, hawana alilofanywa. Wakirudi nyumbani ndio wanaendelea zaidi na wanatukingia vifua kabisa, hatufanywi chochote tukenda polisi.
Sehemu ya kumwagia taka katika eneo letu limekuwa halipo kabisa. Imefikia hatua watu katika viwanja vya watu wanaenda kutupa taka katika maeneo ambayo si rasmi. Sasa hili jambo ukizingatia, sasa hivi imeshakuwa manispaa, sasa hivi ni mji huu, na mji wowote bila usafi hauwezi kupendeza. Kila kona ukipita unasikia harufu ya taka, haipendezi. Tufanyieni utaratibu utakaokuwa mzuri ili na sisi tupate sehemu maalumu ya kumwagia taka.
Kwako wewe mkuu wa wilaya, ikiwa umechaguliwa juzi, hata mwaka bado hujafika, tunahitajia matunda mazuri sana kutoka kwako. Nataka uwe jemedari kama alivyo jemedari Dr. Hussein Ali Mwinyi tunavyoona katika shehia hizi ambazo kwa zinafanywa kazi sasa hivi. Kwa kila chochoro tunaona barabara, tunaona mahospitali, tunaona maskuli yanajengwa mapya mapya. Kwa hiyo alhamdulillah, kwa kile shukrani.
Hii shehia Meafika kazungumza vizuri sana na hilo ni jambo la kweli. Shehia ya Ubago ni miongoni mwa shehia inaongoza kwa migogoro ya ardhi sana. Na migogoro kwa nini inakuwa mingi? Kuna maeneo ambayo hayaruhusiwi kujenga, Ubago mnajenga. Yaani kuna watu kila mtu ankata viwanja, yaani kila mtu kawa kamisheni ya ardhi hapa Ubago. Watu wenye mamlaka ya kukata viwanja, hapa ni eneo la makazi, hapa ni eneo la kilimo, hili hapa litakuwa soko, hapa inajengwa skuli, ni Wizara ya Ardhi peke yao. Hata mie mkuu wa wilaya siwezi kufanya hilo jambo. Lakini kuna watu mtaani huku, kwa pengine wazee wao kipindi cha hayati Mzee Karume, kuna eka wamepata. Baada ya kupata eka, watoto sasa wanaona eka haina faida. Faida yao ni kukata viwanja, kuuza milioni 3 3 4 4, ili wagawane kila mmoja milioni 5 10. Baada ya wiki ile milioni 5 imeisha na ile eka hawana. Eka ni mali ya serikali na hairuhusiwi kuuzwa, na ndio maana eka hairithiwi. Kwa hiyo kwa wale ambao mnanunua viwanja kwenye maeneo ya maeka, yani hayo maeneo hayaruhusiwi kujengwa. Naomba tufahamiane hapa. Eka ni eneo lililowekwa kwa ajili ya kilimo. Kama unahisi eka yangu imefikiwa, labda liko hapa, hii ndio eka yangu, hapalimiki tena hapa, mji umeingia, unatakiwa kuandika barua Wizara ya Ardhi. Wao ndio watakuja kufanya tathmini na wao ndio watabadilisha matumizi. Mheshimiwa Waziri atabadilisha kutoka eneo la kilimo na kuwa eneo la makazi. Hapo sasa wao kamisheni kwa kusimamia ndio watakusaidia kukata hivyo viwanja, kwa sababu viwanja vinataka vipangwe.